Kuongeza hamasa kwenye kanda yetu ya Pwani, chama kiweze kuvuma zaidi, kiweze kupendwa zaidi, hususan mkoa wa Pwani. Yaani ukiangalia chama chetu cha CHADEMA, ukanda huu wa Pwani kuanzia Tanga, mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, yani mwambao wa bahari ya Hindi, chama kilikuwa kijawekeza sana. Kwa hiyo ningependa sana mwenzangu angeweza kutoka. Nilitamani sana uchaguzi uliahirishwa sana ili kumpa nafasi aweze kushiriki, ili hata nikimshinda ionekane nimemshinda mtu ambaye tupo kwenye uwanja wa mapambano. Lakini
Kumkosa Boniface kwa kipindi hiki cha uchaguzi wa ndani ya chama, lipo pengo tunaliona, kwa sababu yeye ndo mgombea, ndo mbeba maono, yeye ndo alikuwa anajua logic ya yeye kugombea, strategic ya kugombea, yeye ndo anajua anataka nini kwenye kuongoza kanda ya Pwani ndani ya chama na kupeleka maono hayo nje ya taasisi. Lakini kwa kuwa sisi marafiki zake, ndugu zake, tupo ndani ya kamati tuliyotengeneza ya ushindi, na tumetengeneza baadhi ya idara mbalimbali kwenye kamati yetu ya kushughulika na jambo hili. Linakuwepo pengo lake tu, lakini mwanya utakuwepo.
Mategemeo yetu ni kwamba tunatarajia uchaguzi utakuwa ni huru na haki, kwa sababu chama chetu kimekuwa ni champion wa demokrasia. Lakini pia tunatarajia kwamba tutapata viongozi bora, na uzuri mimi ni moja kati ya wapiga kura. Tumejiandaa katika kukipatia chama viongozi bora ambao tunaamini kwa sasa watatuvusha katika siasa zetu za kanda ya Pwani, katika mikoa yetu ya Dar es Salaam na Pwani.